Kwenda kutambua hospitalini. Kwa hiyo sikuweza kutambua kwa sababu hakuniambia.
Ndio.
Ningeweza kuwasiliana naye angeniambia fulani fulani, lakini niliambiwa kwamba walikuwa watu wengi kwenye eneo la tukio, kwa sababu lile jengo ni jengo ambalo wafanyabiashara wengi wanatumia, kwa hiyo ni vigumu kuwafahamu wote kwa kweli.
Ndio. Ndio. Baada ya hapo mahusiano yako wewe pamoja na wazazi wa Neema, sasa tunajua hili ni swala la msiba ndo limekutanisha nao. Baada ya hapo mahusiano yako na wazazi wa Neema yakoje? Mnakuwa mnawasiliana au kuna nini ambacho kinaendelea labda?
Ya, itabaki upande wa familia kwa sababu mimi ni kama mwanafamilia.
Ndio. Ndio.
Haijalishi kwamba Neema ametangulia mbele za haki, kwa sababu tulikuwa tuna ukaribu na nilimuona mama, niliwasiliana naye na nitaendelea kutoa ushirikiano kwa pale ambapo watahitaji, kwa sababu swala la msiba limetokea ghafla na Neema sijapata taarifa zake za nyumbani kiujumla, lakini pia kuna taarifa zingine ambazo sikuwa nafahamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana, kama watanihitaji kwenye shida yoyote pale nitakuwa tayari, kwa sababu ni mtu wangu wa karibu na siwezi kuwatenga wazazi wake.
Ndio.
Kwa hiyo niko tayari kushirikiana nao katika shida na raha kama mwanafamilia.
Mipango yako wewe na Neema ilikuwa ni kuoana labda hivi karibuni au ilikuwa ni kwa ajili ya kupata mtoto tu alafu muendelee kulea mtoto? Mipango yako na Neema ilikuwa vipi?
Ya, ilifika wakati nilitamani kwamba tuishi na Neema, japokuwa tulikuwa bado hatujapata mtoto, tulikuwa kwenye mahusiano, bado tulikuwa tuna mahusiano ya karibu, lakini mipango ilivyokuwa inaendelea kwa kweli alinifurahisha na nilitamani hata baadaye kuja kuwa mke wangu, kwa sababu mimi bado sijaoa, lakini ndo hivyo sikuweza kufanya hivyo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ndoto zake zilikuwa ni mimi na yeye kuendelea kuishi na baadaye pengine tungekuja kuwa na familia.
Kwenye upande wa mahusiano yako na Neema lazima kuna vitu ambavyo mliviongea kabla kifo hakijamkuta na nini. Kwa mara ya mwisho mlizungumzia issue gani?
Tuliongea mambo mengi, lakini neno la mwisho ninalokumbuka ni kwamba tulikuwa tuna mpango wa kutafuta eneo lingine la biashara, kwa sababu lile eneo lilikuwa tayari nafasi zimejaa. Kwa hiyo tulikuwa tuna wazo la kuhamisha biashara moja kutoka Arusha kwa ajili ya kuleta Dar es Salaam, kwa sababu ya population na idadi ya watu pale Dar es Salaam ni kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo wazo la mwisho ilikuwa ni baada tu ya kurudi tuone namna ya kuhamisha biashara ya Arusha, tupunguze frame, nazo frame tatu. Kwa hiyo tulikuwa tunapanga tupunguze frame moja kwa ajili ya kupeleka pale Kariakoo. Kwa hiyo wazo la mwisho ilikuwa ni kukuza biashara yetu kwa ajili ya kuongeza uchumi, kwa sababu nia na malengo yetu ni kuwa na familia. Kwa hiyo ukiwa na familia lazima ujijenge kiuchumi, lakini sasa Mungu hakupanga na pengine hayo yametokea, ni kumshukuru Mungu.
Kuna labda kiashiria chochote ambacho ulikiona, kwa sababu mtu anadai akitaka kufa waga kuna viashiria ambavyo waga anavionyesha. Kuna kiashiria labda chochote ambacho ulikiona kwa Neema kabla ya siku ya kifo?
Ya, ni kweli kuna viashiria nilikuwa naviona kama binadamu wengine, lakini sikujua kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye kwanza alipenda, dakika za mwisho alikuwa anapenda sana kusoma Biblia, na hata kabla ya kuondoka aliweza kusoma maneno ya Biblia kwamba Bwana ndiye nguzo yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anamtumainia Bwana, lakini pia alikuwa ananisii mara kwa mara mpaka nikashangaa, kwa sababu ilikuwa hata kabla ya kuamka lazima tusali, lakini pia hata wakati wa kulala lazima tusali, na hasa wakati akiwa safarini, kila muda alikuwa akiniambia niombee.
Ndio.
Na mawasiliano yetu ya mwisho ni kwamba tuombeane kwa Mungu, kwamba kila jambo Mungu analijua. Kwa hiyo nilifikiri kwamba alianza kujikabidhisha mikononi mwa Mungu, kwa sababu pengine Mungu alikuwa anamuonyesha. Kwa hiyo alikuwa anapenda kwa kweli kunyenyekea, lakini pia kumkumbuka Mungu. Kila jambo akifanya lazima amtangulize Mungu. Kwa hiyo alibadilika kwa namna hiyo, lakini pia alikuwa ananiambia tuombeane, tuombeane mara kwa mara, tuombeane mara kwa mara, hivyo tu.
Ndio. Ndio. Vipi kwa upande labda wa wazazi wako kule Arusha? Kuna mtu ambaye ana taarifa za Neema au uliwahi kumtambulisha labda hata kwa ndugu yako, kwa wazazi wako?
Ni marafiki zangu tu nyumbani, sikuwahi kumpeleka kwa sababu mimi naishi Arusha, wazazi wanaishi kijijini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wazazi wangu hawajamfahamu Neema, lakini kwa rafiki zangu na majirani tunaofanya nao biashara wanamfahamu, kwa sababu kuna nyakati namwacha kwenye biashara zangu hapa Arusha, naenda Dar es Salaam kuchukua mizigo, na yeye pia kuna ndugu zake na marafiki zake waliokuwa karibu naye walikuwa wananifahamu kama ni rafiki yake wa karibu, kwa sababu tumekuwa tukibadilishana. Kuna muda anakuwa Arusha, mimi nikiwa Dar es Salaam, basi naendelea kusimamia shughuli, kwa sababu tulikuwa tumeshaaminiana na tulikuwa tumeshafanya mambo makubwa kiasi kwamba hakuna mwenye wasiwasi na mwingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Wewe kufanya rotation ya kukaa Arusha pamoja na Dar es Salaam, kuna namna ambavyo iliwahi kuathiri mahusiano yako wewe na Neema, labda kutokea mitafaruki ya hapa na hapa kwa sababu mapenzi kidogo ya mbali na vitu fulani kama hivyo, kuna namna iliwahi kuaffect mapenzi haya?
Ya, ni kweli kama unavyojua sisi wanaume ni watu ambao tumeumbiwa tuna wivu sana.
Ndio,
Kuna kipindi ambacho tulifika wakati hatuelewani kwa sababu ya mawasiliano.
ndio,
Unakuta ananitafuta muda mwingine anakuwa bize, baadaye tukija kuwasiliana inakuwa kama kaugomvi kidogo.
ndio,
Na ni kweli kwa sababu alikuwa kwenye nafasi yake kama mwanamke, alikuwa ameona kwamba nimempa nafasi. Kwa muda mwingine alikuwa ananifikiria kwamba kwa nini simpi nafasi, lakini tulikuwa tunajaribu kutatua na kuyamaliza. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida kutokea kwenye mahusiano, kwa sababu alikuwa akikuta labda nimemtafuta, lakini alikuwa anaomba msamaha na mimi pia nilikuwa namuomba msamaha, kwa sababu kukosea kupo kwa kila binadamu.
ndio, ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tuna shida ndogo ndogo, lakini tulikuwa tunayatatua sisi kama sisi.
Ukiachana na tabia yake ya kumcha Mungu, labda ni kitu gani ambacho nakimisi sana kwa Neema? Samahani, lakini kwa kuuliza swali hili najua nakukumbusha mbali. Ni kitu gani ambacho nakimisi zaidi?
Kwa kweli tofauti na mambo mengine ni ushauri wa kiuchumi. Kwa